Na wewe umesema roho yako utaimimina juu ya watu, utamimina juu ya watu na watu watapata kukuelewa. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi. Ninaibadilisha hii bahasha kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai. Imeandikwa tunayo mamlaka ya kubadilisha vitu vikawa umbo lingine. Kiwe ni kibebeo cha maombi, kiwe ni kibebeo cha sauti inayoenda kumwakilisha mama huyu, baba huyu, kijana huyu, mzee huyu atakayeyaomba kwenye hiyo sadaka. Mungu wewe pekee ndiye utakayefungua maombi ya mtu huyu na kusoma waraka wa moyo wake utakaokuwa umefungamanishwa ndani ya sadaka yake. Na ninajua sadaka inanena, inene kama ilivyonena kwa Kornelio, inene kama ilivyonena ikafufua yule Dorcas. Yuko mama mmoja sai, kwa sababu ya sadaka, Baba umtendee tena kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ninaomba mgawe hii.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe, ni wewe utoshaye.
Movu Bwana yafiche, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe, nifikishe mbinguni, okoe, okoe moyo wangu, Bwana yafiche, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe okoe moyo, sema kwako, kwako Bwana naona kisima, kisima cha uzima wangu moyoni, wangu moyoni, Bwana bubujika, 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 Bwana kwako, Bwana naona kisima,
Kisima cha uzima wangu moyoni Bwana
wangu, bubujika,
bubujika
sema kwako, kwako, kwako na kisima,
kisima cha uzima
wangu moyoni,
wangu moyoni Bwana
bubujika, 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 kwako
kwako
Bwana
naona
kisima, kisima cha uzima, cha uzima, wafungwa wafunguliwa,
Jesus Lord.
Yesu hakuna gumu kwako.
Ndio Bwana, Yawe maombi kwako saa hii.
Kuta za gereza, kuta za gereza zatikisika, minyororo ya katika.
Nyanyua mikono juu kwa Bwana. Yes.
Come on, say. Minyororo ya Wafungwa wafunguliwa.
Wafungwa wafunguliwa.
We Yesu, hakuna
Yesu, hakuna gumu kwako,
hakuna gumu kwako,
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
hakuna, hakuna, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako,
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
hakuna, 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 hakuna gumu kwako, hakuna gumu,
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
Kiri namna hiyo, kiri namna hiyo, hayo maneno ya kiri yawe kwako.
hakuna gumu kwako,
Yes.
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
hakuna gumu kwako,
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako
Yesu, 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 say ninakuamini, ninakuamini Yesu tu, ninakuamini
ninakuamini
Yesu,
Yesu tu,
una nguvu,
una nguvu,
una nguvu, oh, ninakuamini
una nguvu, ninakuamini
Yes,
Yesu tu,
una nguvu,
Pasaka.
una nguvu,
una nguvu,
Tosha.
una nguvu,
ninakuamini,
ninakuamini
ninakuamini
Yesu tu,
una nguvu,
una nguvu,
una nguvu,
una nguvu,
ninakuamini.
ninakuamini
Jesus Lord.
Yesu tu.
Hebu mchapie Bwana makofi. Ongeza tena vigeregere kwa Bwana. Ongeza tena kwa ajili ya Bwana mfalme. Yeye peke yake wa utukufu. Yeye peke yake ambaye tunamwamini majira haya, ambao tunamwamini Bwana, ambaye hatatuacha, ambaye kwetu ni Alfa, ambaye kwetu ni Omega, ambaye amefunika anga la mahali hapa na ardhi ya mahali hapa. Yeye jina lake ndilo kuu zaidi ya majina yote, zaidi ya majina yote, zaidi ya majina yote, zaidi ya majina yote. Yeye alitukabidhi ufunguo wa ufalme wa Mungu aliye hai, akasema chochote kile mtakachokifungua hapa duniani hata mbinguni kitafunguliwa. Na huo ufunguo unao wewe, utatembea kwako leo na itakuwa tena kwako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tuketi. Somo letu linalosema kanisa na nyakati za mwisho. Somo letu linalosema kanisa na nyakati za mwisho. Kanisa na nyakati za mwisho. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 4 Alafu mstari wa 7. Nani leo ni mara ya kwanza kuja hapa? Nyanyua mkono juu namna hii. Thank you Holy Spirit. Asante Bwana, ukawape. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala, mkeshe katika ibada, mkeshe katika maombi. Ninazidi kusisitiza ya kwamba dalili zote zilizoandikwa kwenye maandiko unaoyasoma zinazoashiria nyakati za mwisho, na kama ambavyo unaona na unasoma kwenye maandiko, dalili zote zimekwisha kuwadia, zimeshakwisha kutokea. Ndiyo maana nazidi kusisitiza neno hili ya kwamba Yesu yuko malangoni, muda wowote anaweza akatokea akalichukua kanisa lake. Na kipengele ambacho ninataka kuzungumza na watakatifu wale wanaojiandaa kwenda mbinguni na mfumo wa ufalme wa mbinguni, Yesu alienda kuhakikisha kila mtu anaketi pamoja na yeye kwenye ufalme wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ni ajenda muhimu sana kuhakikisha unaelewa nyakati hizi kwa level kubwa sana na kwa ufahamu mkubwa. Uelewe hizi nyakati ambazo tunazo, ambazo tunahitaji Roho Mtakatifu atufunulie na ufahamu wetu upate kuelewa maandiko na tujue namna ya kujiandaa kwenda katika ule ufalme ambao Bwana alienda kutuandalia. Anasema basi iweni na akili, mkeshe katika maombi, mkeshe katika sala. Iweni na akili, mkeshe katika kuomba. Nyakati hizi ni nyakati ngumu sana, zinazohakikisha zinawinda moyo wa mteule ambaye anajiandaa kwenda mbinguni ili akamatwe kwenye uharibifu. Wakati Bwana anapotokea kulichukua kanisa, basi huyo mtu aachwe. Moja ya kitu ambacho nataka nilikumbushe kanisa, adui shetani aliapa akasema, mimi nitahakikisha nakula sahani moja na uzao wa mwanamke. Na Mungu akasema, na mimi uzao wa mwanamke naupa mamlaka ya kukuponda kichwa. Kwa hiyo mnapoona ninaponda vichwa vya mashetani, mamlaka hiyo nimepewa. Emsema amen.
Amen.
Emsema na mimi iwe kwangu kwa jina la Yesu.
Na mimi iwe kwangu kwa jina la Yesu.
Hiyo ndiyo ajenda tuliopewa. Yaani tuhakikishe mashetani tunayasigina kweli kweli. Nani yuko tayari kusigina leo? Kunaitwa kusigina, kusigida. Okay. Si nimeeleweka? Nipungie mkono namna hii kama umenielewa. Narudia kusema hivi, sijawahi kuwa na huruma na mashetani. Moja, mashetani yalinitesa, mashetani yalinipeleka kwa waganga, mashetani kidogo yanitoe kafara. Yaani nina hasira na mashetani. Nani ana hasira na mashetani? Nyanyua mkono juu namna hii. Alafu sema nina hasira na mashetani.
Nina hasira na mashetani.
Sema siyapendi.
Siyapendi.
Yes. Kuna wengine wanayapenda kwa sababu ndio yanawapa kula. Ha, umedanganyika. Leo ninataka tuguse kitu kingine. Siku ya jana tulizungumza habari ya sura ya adui shetani. Shetani katika sura ya Mungu ili kulitesa kanisa. Nataka rafiki yangu yule hapa aje akae hapa niwe namuona. Wewe hapo. Huyo Muhaya njoo. Ninajua mahali alikobanwa huyu ndugu yangu. Njoo kae hapa niwe nakuona. Ninaelewa. Wewe mtoto wako mwache tu acheze, hana shida, mwache tu acheze. Kaa hapa karibu na mimi. Niwe ninaku. Shetani hajawahi kuinvest kwenye vitu ambavyo sio madini. Yaani mtu hawezi kwenda kuchimba mahali kama hana uhakika na madini yake kwamba yatampa utajiri. Kwa hiyo unapoona mashetani yana invest mara, uwe na uhakika wewe Bwana alikutengeneza ni madini mazuri sana. Yaani Mungu alichukua sample. Unajua madhabahu ya Mungu aliye hai ni madini, ni ya kiki. Yaani yakuti, madini ya thamani, dhahabu. Kwa hiyo ukiona Bwana anachukua kipande fulani alafu anaweka kwako, na mashetani na yenyewe anasema hey, Wafa. Nani ananielewa? Nipungie mkono namna hii. Kwa hiyo ninaelewa. Na mimi ninasema nitakapokutana na chombo kilichobeba madini afu mashetani yamekaa hapo, sitaona huruma kwa mashetani. Lazima tuyazike, yaachie chombo cha Bwana.
Amen.
Nikasema wengi wametekwa na wengi wanaumia na wengi wanalia kwa sababu shetani alitokea kama vile Mungu, kama vile malaika wa nuru, akiwa na maneno mazuri, akiwa na maneno ya kushawishi vile, alafu watakatifu wakajaa. Ndio maana maandiko yanasema nyakati za mwisho hizi, Yesu alimwambia mtume Petro, anasema shetani yuko tayari kupepeta watakatifu, yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo na mimi niko hapa nikusemeshe kwamba mashetani hayaji kama ambavyo unafikiri, kama ambavyo tunacholaga kwenye makatuni kwamba li shetani lina pembe limetokea kule, lina pembe limetokea kule. Likija kwa namna hii halitakupata kiurahisi. Lazima lije kwenye maombi, lazima lije kwenye biashara yako, lazima lijifanye ni rafiki yako kwenye familia, lazima lianzie tu kwa mtoto wako. Na kwa sababu mtoto wako unampenda, unasema oh, mwanangu amemleta rafiki yake, kumbe ni shetani yamkini linamtafuta tu baba wa familia. Shetani katika sura ya Mungu linatokea. Na nikazungumza na siachi kuzungumza hata kwenye makanisa yetu, kwenye makusanyiko yetu, mashetani ya namna hiyo yanayojifanya kunena kwa lugha, yanayojifanya na yenyewe kufunga na kuomba, yapo. Nimeeleweka?
Amen.
Nimesema yapo.
Yapo.
Na tuna ajenda ya kuyafunua na hatutayaacha kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo nataka tuende kwenye jambo lingine. Shetani, kama unaandika, ni kitu kingine cha leo. Shetani hutumia mtu wa karibu yako ili kupitisha uharibifu, ili kupitisha uovu. Shetani hutumia mtu wa karibu yako ili kupitisha uharibifu au uovu. Ili kupitisha uharibifu au uovu. Ndicho kitu nilichotaka hicho ukidake. Mtu wa karibu na wewe, mtu uliyeambatana naye, rafiki yako, ndugu yako. Wengine wamewatengenezea mazingira fulani na maneno mazuri, anasema kufa na kupona. Kwa hiyo shetani anamtumia mtu wako wa kufa na kupona. Mwingine umemuita mtu wa kufa na kuzikana. Shetani anatumia mtu wa namna hiyo, mtu ambaye upo naye, unalala naye, unakula naye, mtu wa karibu sana, mtu ambaye upo naye ofisi moja, anakuandalia chai, anakuandalia chakula, anakuambia kama inatoka, huyo ndiye wa kukuua. Shetani anaweza akamtumia na mmeo au mkeo akakumaliza. Nitakwambia, na ninaona leo kama nina shuhuda nyingi vile, lakini ni kwa ajili ya kukufungua. Mtu wa karibu uliambatana naye, kuna namna nilikwamishwa sana na watu ambao nilikuwa ninaambatana nao. Wengine walikuja kwa sura za maombi, lakini ni mashetani yanataka kunimaliza. Moja ya kitu ambacho ukijui, shetani anaweza akamtumia ndugu yako kabisa. Kaini na Abili walikuwa wanazaliwa tumbo moja. Ninahitaji watu mnielewe, akili ziwakae nyakati hizi za mwisho. Kaini ni mkubwa, Abili ni mdogo, na upako mkubwa sana upo kwa Abili. Bwana anazungumza na Abili kwa sababu ya sadaka. Bwana anazungumza na Abili kwa sababu ya moyo wake. Kaini kwa sababu ya roho mbaya. Hemsema roho mbaya.
Roho mbaya.
Hemsema roho mbaya.
Roho mbaya.
Akamuinukia ndugu yake akamuua. Aliyemuua ni ndugu wa tumbo hili. Sasa wewe unayejifanya na kimbelembele, ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, simwachi. Nisikilize mtumishi wa Mungu, ni lazima akili kukae sawa. Mimi ukiwa ndugu yangu na tusemi kwa lugha moja, kimbelembele lazima nikifunge kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikaenda mahali nikafundisha, nikasema ndugu yangu sio lazima tutembee safari moja. Watu wakainuka wakasema mtumishi anasemaje? Nikasema ninasema nilicho na uhakika nacho. Maandiko yanasema nyakati za mwisho upendo wa ndugu utapotea. Sasa wewe unataka ulazimishe vitu ambavyo nyakati zinasema hivi, upendo wa ndugu utapotea, ndugu wataacha kupendana, watu watapenda fedha kuliko ubinadamu. Sasa wewe unajidai nini sasa? Tunahitaji akili zitukae sawa kabisa. Abili alikuwa anamuona ho kaka yangu, akamwambia twende uwandani, akaja akafa. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Mwanzo sura ya 4, anzia mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 8. Soma kwa muda wako. Nimesikia hiki kitu kinaingia saa hii. Adui shetani hawezi kukupata mpaka hakikishe amekufahamu vizuri, mpaka hakikishe anazijua habari zako vizuri, mpaka hakikishe unaamkaje, unakula nini, unasafirije, unaendaje, mume wako anafananaje, watoto wako wanaishije, unaishi kwa bajeti gani. Ndio adui anaweza akakufanikisha, akakufunga. Adui shetani hawezi kuja kwenye maisha yako kama hakujui. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Mathayo 10, nafikiri ni mstari wa 36, anasema adui za mtu ni wa nyumbani kwake. Sasa anapokuambia wa nyumbani kwake, tafsiri yawezekana akawa ni ndugu yako, yawezekana akawa ni wale ndugu wa kuja kwenye marango, lakini ndiye aliyebeba mauti ya kukumaliza. Ni 36 eh? Okay, asante. Adui za mtu ni wa nyumbani kwake, wale wa kwenye ukoo wako. Okay, ngoja nianze na ushuhuda huu. Nilisema na Jumapili. Nilisema nafikiri na Jumapili. Kama sikusema hapa basi niliwahi kutoa ushuhuda sehemu nyingine. Nikasema hivi, nilipofika form 4 uwezo wa kitaaluma ulikuwa ni mkubwa kwangu. Na mamangu mdogo ambaye ameolewa na baba mdogo, ambaye baba mdogo amelelewa na babangu mzazi. Baba ndiye aliyesimamia ile ndoa. Mama mdogo kila akitazama anasema huyu jamaa akifaulu, akiwa na elimu nzuri, akafaulu kwa kiwango kikubwa, atakuwa ni mtu mkubwa sana wa mafanikio. Mamangu mdogo akaanza kufanya manyanga yake, na kweli yale manyanga yalikuwa yanatupata nyumbani kwetu, ili kichwa kipate aueni. Mimi hapa mamangu mdogo amezungumza neno kwenye vikao vya wachawi, akasema nitahakikisha yule kijana habanduki kwao. Kusoma atasoma, lakini hatabanduka kwao. Ni kweli nilimaliza shule, sikupangiwa posti yoyote. Nilikaa mwaka mzima nyumbani. Na ndio maana nikazungumza juzi nikasema wamama wakikaa kwenye nafasi zao, Mungu huwa anawatumia. Nikaona mamangu mzazi ameumia ndani yangu, anasema mwanangu hawezi kuwa amefaulu, anafaka kaa nyumbani. Mama akaanza kutoka kwa asili, anatafuta wapi maombi yapo. Baba yangu mamangu wa Katoliki, habari ya maombi ni katazo lilikuwa. Ninasema kule nilikotokea, usije ukasema huko. Ninasemea nilikotokea mimi. Siri. Alafu akaniambia mwanangu, tuende nikupeleke kwa maombi.
Nikaenda kwa maombi huko, vilivyotokea Bwana ajua, lakini kuinuka najitambua, ninaambiwa ni vitu vya ajabu sana. Ninasimuliwa vitu vya ajabu. Wanajua watu wengi wanafikiri watumishi wamesimama namna nyepesi. Mashetani yaliinvest, alafu Bwana akatokea akasema, no, ninataka chombo hiki hiki kikawafungue wengine.
Yes. Amen.
Na mimi nilikuwa nimefungwa. Kwa kushuhudia, niliwahi kuwa kwenye maombi nikazima. Ninakuja kufufuka huko kwenye kuzima, nimeshakaa karibia masaa 9. Ninakuta wana maombi wachache wananiambia hongera. Nikasema nilikuwa wapi? Wakasema hongera. Nikasema kama shetani anaweza kunitesa namna hii, ama zangu ama zake, kama kuniua nikiwa tumboni mwa mamangu, ama zangu ama zake, lakini sasa hivi simpi ligi, sasa hivi ninamnyoosha.
Amen.
Simpi ligi. Yaani habari ya kwamba ama zangu ama zake, hiyo simpi tena. Mimi ni moja kusigina kichwa chake kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyeninenea alikuwa mtu wa kwenye familia. Na 3:22 anasema hivi, Ayubu 28 ule mstari wa 22 anasema hivi, uharibifu na mauti usema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Yaani ni hapa nataka udake vizuri. Uharibifu na mauti. Uharibifu tafsiri yake kifo, na mauti. Mauti na kuzimu wanasema, mauti na kuzimu wanakinywa, mauti na kuzimu wanatembea, mauti na kuzimu wanatafuta mtu alipo, mauti na kuzimu wanatafuta mtu habari zake wazijue. Anasema wamesema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Huyo sio mtu, ni mauti na uharibifu, ni mauti na kuzimu ndio wamesikia habari zako, ya kwamba saa hii Muta anahubiri Injili, ya kwamba saa hii Muta anataka kujenga, ya kwamba saa hii Muta amepewa engagement, atafunga ndoa, saa hii Muta anaanza kutafuta mchumba, saa hii wanazijua habari zako. Hawa ni wakina mauti, ni wakina kuzimu, wanatafuta habari zako. Angalia mstari wa 23, anasema hivi, Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Kwa hiyo kama hauna Mungu kwenye mtembeo wako, manake Mungu akufunulia kwamba mauti amekaa wapi, kwamba mauti amesimama wapi, kwamba mauti saa hii anakusubiria wapi. Hauna Mungu ambaye anaweza akafunua nyakati hizi za mwisho, unakufa unajiona. Kuna watu wanaweza wakafikiri mimi ninawatishia. Ukiona nakutishia ni wewe. Ninachotaka niseme na wewe ni akili ya watakatifu nyakati hii ifunguke. Zifunguke. Huyu ni mauti. Mauti ni mtu. Yaani leo hii tunaanza kuwatafuta wakina mauti. Wengine mauti wamekaa kwenye via vya uzazi. Wengine mauti wamekaa kwenye maziwa ya kunyonyesha. Wengine mauti wamekaa kwenye macho. Wengine mauti wamekaa kwenye miguu. Wamezuia kile kitu ambacho kitaleta utajiri kwa mtu, kile kitu ambacho kitamtambulisha mtu. Wengine mauti wapo mare marangoni wamekaa. Wengine mauti wapo hapo kwenye kitanda chako unalala nao. Wakina mauti kazi yake ni nini? Kutafuta habari zako ili wakufunge. Okay, ngoja tuende kitabu cha Zaburi ya 64. Ninataka tuanzie mstari wa 4 pale, alafu tuende mpaka ule mstari wa 6. Zaburi ya 64, 64. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, wapate kumpiga mkamilifu.
Huyu mkamilifu alikuwa anaendelea na mambo yake, hana shida na mtu. Wakina mauti wameanza kumtafuta.
Wakina mauti wanaanza kutafuta alipokaa ametulia zake. Wakina mauti wanaanza kutafuta ni wapi ametulia huyu jamaa, amekaa haoni kama kuna shida. Wakina mauti wanaanza kumtafuta ili wapate kumpiga faragani.
Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi.
Kwa ghafla umpiga wala hawaogopi. Hawaogopi kwa sababu tunakula pamoja. Hawaogopi kwa sababu wamekaa karibu na wewe, wamejiita majina ya kufa na kuzikana. Hawaogopi kwa sababu mnakaa kwenye kikundi kimoja kuomba. Yenyewe ya kina mauti na kuzimu yanakuaga na uhakika. Yanasema nikienda kwenye kikundi cha maombi, nikienda pale fellowship, nitahakikisha nimempata yule kijana ambaye atasumbua. Yenyewe yana uhakika na yanapiga, hayaogopi. Yakina mauti, yakina kuzimu, yakina uharibifu, yenyewe huwa hayaogopi.
Walijifanya hodari katika jambo baya.
Walijifanya hodari katika jambo baya.
Hushauriana juu ya kutega mitego.
Ushauriana juu ya kutenga mitego. Wanatega mitego. Haendi mmoja, wenyewe wana umoja kwenye uharibifu. Ni wewe tu mtakatifu ndio hujataka kuwa na umoja kiutakatifu kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa Bwana. Haya mashetani yanatafutana, yanaangalia fulani ni mzuri kwenye kukimbia, fulani ni mzuri kwenye kupaa, fulani ni mzuri kwenye kutokea, fulani ni mzuri kwenye kutokea kwenye vyumba vya watakatifu. Wanakaa chini, wanashauriana wao, wanapanga mipango yao, wakisema tunataka tutege mitego, na hii mitego hakuna atakayejua. Ndio maana ninakukumbusha kwenye Ayubu 28:23 anasema Mungu pekee ndiye anayejua. Na mimi ninatamka kwako, Mungu akajue kwako. Wapo wakina mauti, kuna mahali wamekaa kwako. Wapo wakina mauti, kuna mahali wapo. Mungu pekee ndiye anayejua, maana wao wana uhakika na mitego yao. Ndio maana ni lazima uwe na Bwana. Ndio maana ni lazima uwe na Bwana ndani yako. Ukiwa na Bwana ndani yako huwa anayafunua macho, akili yako inaanza kuelewa. Unaweza ukakutana na mtu na ukamwona ya kwamba huyu sio mtu, ni pepo limetokea kwa sura ya mtu. Yako mapepo ndani ya kanisa yametokea, ukiyatazama unayaona kama vile ni yana maombi, lakini kumbe ni mapepo yapo kazini. Ukienda kwenye biashara, ukienda huko kwa ndugu jamaa na marafiki, yanatokea akisema ninakupenda, kumbe upendo umepepa ila ndani. Hao ndio watu wanaotembea sana, hao ndio watu wanaoachia uharibifu namna hiyo. Kwenye nyakati hizi za mwisho tunamtaka Bwana, tunamtaka Bwana.
Yes.
Ningeona ambao wako tayari kumtaka Bwana wakiwa wamenyanyua mkono namna hii ya kwamba bila Bwana hatuwezi kutoboa, bila Bwana hatuwezi kutoboa.
Yes. Yes.
Tunamtaka Bwana yeye pekee ambaye anafunua kweli, ambaye anafunua kweli. Ongeza makofi kwa ajili yake. Yupo Bwana kwake akatembee. Mungu pekee ndiye anayejua, Mungu pekee ndiye anayejua. Mashetani yenyewe yamesimama, yanasema atakaa faragani, halafu tutampiga. Yawezekana nikawa nipo hapo ninaongea na mke wangu tu, tunapanga na mke wangu tu, mashetani yakaingia, yanasema sasa hivi tunaona yupo na faraga na mke wake, yakaingia yakaweka roho ya vurugu, halafu watu wakaanza kugombana bila sababu tu, eti girasi imekaa vibaya, watu wanaanza kutwangana ngumi. Hayo ni mashetani. Leo tunayafunua, tunayafunua kwa jina la Yesu, yanafunuliwa kwa jina la Yesu, yanafunuliwa.
Yes. Amen.
Kanisa la Bwana haliwezi kuteswa, kanisa la Bwana haliwezi kuteswa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Yanasema tumeweka mtego, na mtego huyu hakuna atakayeuona. Hayo ni mashetani. Hem, sema nimekasirika.
Nimekasirika.
Hem, sema nimekasirika.
Nimekasirika.
Kwanza nikikuona mtu mwenyewe unayekasirika, yani endelea.
Anasema husema ni nani atakayeiona?
Usema ni nani atakayeiona mitego yetu? My Lord, my Holy Spirit. Yani mashetani yakiwa kanisani, yakibatika kuingia kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu, yanasema hakuna wa kunigundua kwa sababu Bwana, hey, nina sauti nzuri. Yani anasema hakuna wa kunigundua kwa sababu huwa nina wewe. Leo tunawagundua kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo sibanduki hapa, wanagunduliwa.
Amen. Hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili,
Utunga maovu usema tumefanya shauri kamili,
Na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao.
Na mawazo ya ndani yetu sisi mashetani tuliokaa tukapanga uovu.
Na moyo wake huwa siri kabisa.
Na moyo wake Huwa siri kabisa.
Huwa siri kabisa.
Nidakie macho yako, niangalie mimi. Nisikilize vizuri kabisa. Nisikilize vizuri. Angalia namna mashetani haya jinsi yanavyofanya. Mmoja anasema hivi, tumekaa kwa pamoja, tumeshauriana, na mashauri haya kwetu itakuwa ni siri. Hakuna mtu hata mmoja atakayeitoa hii siri. Mashetani yenyewe ajenda zao za uharibifu ni siri kwao. Wewe mwana maombi, wewe mwana maombi, ninavyokujua mimi mwana maombi, oye. Yaani tukianza sasa ajenda, ninakuja, tunataka tumuombee mchungaji. Tunataka tumuombee mchungaji. Tumepanga kumwombea mchungaji. Kuanzia kesho tumepanga yani wana maombi hawana jicho, wanaopanga kuomba nao ni wenyewe wale wale waliopenyezwa kwa siri, ndio hao hao wanaowapa habari. Sasa kwa nini msinyooshwe? Nisikilize. Nisikilize. Kama unataka kuwa mwana maombi, ni lazima uamue kusimama mwenyewe kwanza.
Amen.
Kabisa nakwambia. Simaanishi kwamba msiwe na kikundi, namaanisha kuna maombi alafu ziada. Tunaweza tukakaa kwa pamoja tukaomba, lakini nina ziada zaidi ya kukutana. Hatuwezi kumalizia pale pale kila kitu. Tutaomba kwa pamoja, nitageuka, nitaenda maili nyingine. Askari aliyoko vitani, vita huwa haishi kule. Akienda kambini anaanzaga kubuni mbinu ya kwamba nitokeje, ya kwamba nitokeje. Na sisi ni askari kwenye ulimwengu wa roho. Ni sisi askari. Bwana ametupa mamlaka, amesema wewe ni rungu langu na katika wewe utasaga saga maadui vichwa vyao. Wewe ni rungu, wewe ni askari wa Bwana, katika wewe mashetani yatalia. Sasa shida ni wewe ndio hujakaa kimfumo. Wewe ndio hujakaa kimfumo. Yaani Mungu akikaa katika muta, nampeleka tu pale Mji Mwema, kuna mashetani yananiuzi. Hata kuja anatokea na moka, Mungu anasema poi poi poi, nimekuja. Atainua moto, atainua mtu, alafu roho yake inakaa juu yake kwa ajili ya kazi.
Yes.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho nataka nizungumze na wana maombi, sio kila ajenda ambayo Mungu anakupa unatakiwa kuisema. Kuisema kwa hao wana maombi, hapana. Muulize Bwana, umenena na mimi, hiki ambacho umenena na mimi ni cha kwangu mimi na wewe, au unaweza nikasema? Bwana atakwambia. Kama anasema usiseme, au kama anakuambia nenda ukamwambie mtu fulani, nenda kwa mtu huyo tu peke yake, acha kubwabwaja sehemu nyingine. Ndio nakuta umeshirikiana na mashetani pasipo kujua. Bwana anasema mimi meza yangu haishirikiani na meza za mashetani. Yaani Bwana ametengeneza kinywa chako, wewe ni nabii, alafu unaanza kutafuta mashetani mengine unayashirikisha habari za ufalme. Uwakili unaanza kufa namna hiyo, na Mungu akimwangalia mtu wake aliyekuwa amempa uwakili anakuwa mpi tena. Wanafunga uharibifu, alafu inakuwa ni siri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyakati hizi za mwisho wako watu wamefanya agano na mauti pasipo kujua, wameandikiwa kufa. Na ninaweza nikawa ninazungumza namna hii, kumbe kuna watu ambao wanasubiri siku kadhaa tu wafe, walishaandikiwa kufa na mashetani. Kwa nini? Kwa sababu waliagana na mauti ya kwamba nitatumika namna hii kwa kipindi fulani, halafu nitakufa. Yaani ninasikia leo upako wa kubadilisha kalenda za mauti zilizoandikwa kwa watu.
Amen.
Kuna wengine unaambiwa umefunga ndoa, lakini utakaa nayo miaka mitatu tu, wanne hakuna ndoa. Hiyo ni mauti kwenye ndoa. Wameandika kalenda za uovu kwenye ulimwengu wa roho. Wameandika kalenda za uovu kwenye ulimwengu wa roho. Leo mauti na kuzimu, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, tunatengua kalenda zao.
Amen.
Shida ya watakatifu, wanatembea wakiwa na uhakika, kumbe kwenye investment zao hawana uhakika. Yaani anasema mimi niko salama, wakati kuomba hawezi. Unakuwaje salama? Uhusiano yeye na Mungu ni mdogo. Unakuwaje salama kama ndiye anayejua? Alafu wewe umekaa tu kienyeji ukijipima kwa level tu, kwa sababu unaamka asubuhi unakula ugali, jioni unalala. Haiwezekani kwa namna hiyo. Ni lazima kuna namna ya ziada kuwa na Bwana ndio uweze kujua habari za uharibifu na mauti wamekaa wapi. Amen.
Amen.
Mauti kwa taarifa yako wanapanda gari. Okay, ngoja nianze namna hii. Tukiwa Kisanga, watu mnaoingia, mkiingia YouTube kwangu mtaukuta huo shuhuda. Tukiwa Kisanga, nilikuwa na timu hii, tulidaka katoto kadogo kana miaka 13. Kale katoto kalifundishwa uchawi na bibi na babu. Nimesema watu wa karibu, amen.
Amen.
Nimesema watu wa karibu.
Wa karibu.
Kakafundishwa uchawi na bibi na babu. Kazi ya kale katoto kalikuwa ni kuleta ajali, kugonganisha magari. Kale katoto kalikuwa kana uwezo wa kichawi kujibadilisha, kakakaa kwenye magari mawili. Kanamtoa dereva gari moja, kanamtoa dereva gari nyingine, kanajigawanya mili, kanatoka kopi mbili. Kakaniambia nina uwezo wa kutoka kopi moja, nikakaa gari nyingine, nikatoka kopi nyingine, nikakaa gari nyingine. Halafu nikayagonganisha yale magari, nikachukua damu. Kwa siku hiyo wiki ya damu, walikuwa wanatoa damu siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kwa siku walikuwa wanatoa pipa zima la damu kuzimu linaenda. Nikauliza kazi yake nini? Akasema hiyo ndiyo nguvu. Wakiweza kupatikana watakatifu kwenye ajali kwetu ni sherehe. Nikabidi nikae chini nijifunze na vijana wangu, tumepokea shule kwa mashetani. Nikamwambia na huku ulikuja kufanya nini? Kakasema baba aliniambia nije niharibu maombi ya watoto. Na siku hiyo tulikuwa tuna maombi ya vijana na watoto. Ilikuwa kuanzia primary. Ilikuwa kuanzia primary mpaka sekondari mpaka chuo. Kwa hiyo tumewakusanya, ilikuwa Jumamosi siku hiyo. Mtumishi wa Mungu Joel pale ndiye alisimama. Akapiga, akapiga, akapiga. Nikaanza kuona mbona channel hapa zinaenda tofauti. Kumbe kuna mtambo tayari huko ndani ya kanisa. Miaka 13 ni kabinti. Wamekastopishia na shule. Hakasomi tena. Wameketrain kwa level kubwa. Emsema Mungu pekee ndiye anayejua mahali pa uharibifu.
Mungu pekee ndiye anayejua mahali pa uharibifu.
Kale kabinti kakaniambia kameshaua wachungaji, kakanitajia mpaka majina wachungaji mpaka na askofu, kameua huko Iringa. Kakaniambia mimi kazi niliyopewa, nimepewa barabara mbili. Nimepewa barabara ya Mikumi Kilosa nisababishe ajali humo katikati. Nimepewa barabara ya kule Kitonga kule. Ni mimi ndo nagonganishaga magari. Nikakauliza kwa hiyo na leo ilikuwaje? Kakasema usiku ulikuwa unaomba kule mlikofikia, ghafla anga likabadilika likawa moto. Baba yangu anasema babu yangu ana mkono mrefu, anaweza akawa yuko Maroro akapeleka mkono hafa akanichukua, lakini mkono wake ulipoenda ukaganda hewani. Nikasema kwa hiyo babu akasema na mimi akasema nenda hapa hao walipo unawaweza. Ndo katoto kanatokea. Tukakadaka kakanyoshwa sasa vya kutosha. Tukakateka, kakaanza kutoa siri. Nilikuwa na mkuu wa jimbo, kama unaweza kumuuliza kamuulize, mkuu wa jimbo wa Kilosa, wa Mikumi pale, mchungaji. Nilikaa naye kambi siku 4. Tumekaa pale. Mkuu wa jimbo anasema, Dr. Mutta, hiki ni kitu gani? Nikamwambia ndo kanisa ulilonalo, lazima akili tukae sawa. Akasema unasema, niambia baba mchungaji, uelewe kwamba kanisani kwako wanakuja wote wa design zote. Nikauliza kwani aka katoto kaji kanisani? Wanasema huwa kanakuja kanisani. Uliza kanafanya nini? Kanajua. Tumeenda sehemu injili haijawahi kwenda zaidi ya miaka 10.
Kuna watu mnaweza mkawa mnaona injili haiendi mahali, kumbe kuna mahali watu wameinvest, hawataki habari za namna hiyo. Tukakakamata kale katoto, kakapiga, kakapigwa, kakaleta vitu vyote kalivyokuwa navyo, tukaviharibu. Nikazungumza, babu siwezi nikamwacha salama. Tukaanza kumshughulikia babu. Ninavyozungumza hivi na babu kaparalyze. Sasa sijajua kwa nini Mungu amemwacha mpaka sasa hivi hajafa. Lakini yeye Bwana ajua, yamkini huyo mchawi anatakiwa mkiri Yesu alafu aokoke. Yaani ndio Mungu wetu namna alivyo. Yaani Mungu wangu hana hasira kama mimi. Yeye ni Bwana wa rehema. Yamkini amemwacha yule mbaba, anaweza akaokoka alafu akaenda mbinguni. Haleluya, nipungie mkono namna hii. Nipungie mkono namna hii. Mtu wa karibu. Kale katoto nikachukua watu pale, kanasoma sasa hivi, kamepata na kipa imara, na nimekaahidi aina ya vitu, lakini nimekambia uchawi usirudi. Kakasema umeshaharibu kila kitu, siwezi kwenda tena. Na tutaenda kukafuatilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo watu wameagana na mauti, mauti. Wamefungamanishwa na uharibifu wakisema hakuna atakayegundua. Naomba nikuambie, labda ambaye hana Mungu. Fungua kitabu cha Isaya 28. Fungua kitabu cha Isaya 28 ule mstari wa 15. Isaya 28 ule mstari wa 15. Fungua namna hiyo. Mstari wa 15 anasema, kwa sababu mmesema
Mmesema, tumefanya agano na mauti,
tumefanya agano na mauti,
tumepatana na kuzimu,
tumepatana na kuzimu.
Pigo lifurikalo litakapopita,
Pigo lifurikalo litakapopita
halitatufikia sisi,
halitatufikia sisi,
kwa maana tumefanya maneno ya uongo
kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu.
kuwa kimbilio letu, Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli,
Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Tumejificha chini ya kongwa la uongo.
Kwa ajili ya hayo, Bwana Mungu asema hivi,
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama,
tazama, naweka jiwe katika Sayuni,
naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi,
liwe msingi, jiwe lililojaribiwa,
jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni, lenye thamani, msingi ulio imara.
jiwe la pembeni, lenye thamani, msingi ulio imara, Yeye aaminie hatafanya haraka.
Yeye aaminie Hatafanya haraka. Inatosha. Wapo watu wamepatana na mauti, wamekubaliana na mauti, wamejificha chini ya kongwa la uongo. Ukiwatazama utafikiri ni watakatifu, ni watu waendao mbinguni, lakini kumbe ni uongo, ni mashetani kamili. Kwa waganga yanaenda, yapo na yanakubali, yanasema tumefanya agano kamili ya kwamba hakuna atakayegundua. Yakitokea unafikiri ni watu, kumbe ni mashetani yako kazini. Ninasema nyakati za mwisho, hizi ni nyakati za mwisho. Watatokea makristo wengi wa uongo. Wengine wanasema Bwana Yesu asifiwe, amani ya Bwana iwe juu yenu, lakini hakuna amani wala hakuna Bwana. Wamejificha kwenye kongwa la uongo, wamepatana na kuzimu. Ndio maana sasa hivi mashetani yanaweza yakaenda, watu wanaweza wakaenda wakachukua nguvu kwa shetani ili walete tu ajabu za muda, ishara za muda, lakini hamuna Mungu hapo. Mpaka hayo matendo yamefika mpaka kwenye madhabahu za kuabudia. Bwana amesema na mimi mara nyingi sana, amenionyesha aina ya uharibifu unaoendelea kwenye makutano yaliyo mengi. Nikamwambia Mungu nifanye nini? Anasema nimekuamini. Na mimi nimepokea kwa jina la Yesu kama Bwana ameniamini.
Amen.
Familia zinateseka nyakati hizi. Watu walioingia agano na mauti wamejificha kwenye kongwa. Kwenye kongwa.
Wakitokea kwenye familia unafikiri ni ndugu yako, kumbe hapana ndugu mahali pale. Akitokea kwenye ibada utafikiri ni Bwana amemtuma, kumbe ni Ahithofeli amekaa hapo. Hapana Mungu. Wamejificha kwenye kongwa la uongo. Ukiwatazama unafikiri ni watu watendao kweli, lakini ni waongo. Hizi nyakati za mwisho. Okay, ngoja nikupe ushuhuda huu. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Kanisa moja hapa mjini nilienda. Wakati ninaenda siku ya kwanza tumeanza huduma, kumbe kuna mhudumu. Nikazie macho yako niangalie. Kumbe kwenye lile kanisa kuna mhudumu. Ni hapa Morogoro, sitalisema ni kanisa gani. Kumbe kwenye lile kanisa yuko mhudumu, mhudumu ambaye ni agenti kabisa. Kazi yake yeye ni kuzimisha wachungaji kwa kuwatia roho ya uzinzi. Nimeenda pale, tumeenda, nilikuwa na watumishi wengine. Tumetokea mahali pale. Ni mwepesi sana wa kutoa huduma. Akatuletea chakula. Tukamwambia sisi hatuli, wapendwa. Sisi hatuli. Tumekuja kuruhusu cha Bwana tuondoke zetu. Hatuna mpango wa kula. Basi akaja baba ambaye alikuwa ndio kiongozi wa lile kanisa, mtu mkubwa kweli kweli. Akasema, watumishi, ninafikiri tupate chai. Tukasema, baba tunakushukuru, lakini sisi tukiwa kwenye maombi tumeshaletewa yule mtu kabisa, tumeshaona kabisa. Tukamwambia, baba tunakushukuru, tuko vizuri. Akasema, mko vizuri, najua ninyi sio, najua wana maombi mnafunga sana. Tukamwambia haleluya, tuko vizuri. Yule mama akatukosa hiyo siku, tukamkwepa. Lakini roho ikaendelea kutuuma ndani yetu. Nina mtumishi mmoja ambaye nilikuwa naye, tukaazimia, tukamwambia ni lazima hiki kitu tukifunue, kwa sababu kama mchungaji anateseka namna hii na tunaondoka kweli kwenye hili kanisa, huyu mtu hatujamfumua, haiwezekani. Nikaongea na yule mtumishi, nikamwambia tununue ugomvi. Akasema tununue ugomvi. Tukaingia kazini kununua ugomvi. Mnaelewa kununua ugomvi ninyi? Yaani ugomvi haukuwa kwako, ugomvi ulikuwa wa mhudumu na mchungaji wake, lakini tukaingilia kati. Sema amen.
Amen.
Tukanunua ugomvi. Tukaenda pale. Tukalitafuta jina la yule mtu, tukaenda kupindua kiti chake. Nisikilize nikuonyeshe kitu cha ajabu. Yule mama alienda akachukua underwear. Si mnaielewa eh? Nimepunguza makali kidogo, underwear. Akaenda kwa mganga akachukua ile underwear, akaweka secretion zake za ndani. Yule mama akaweka secretion zake za ndani kwenye ile underwear. Alafu mganga akaitamkia, akaiwekea uharibifu. Yule mama kazi yake ilikuwa ni kufanya usafi kwenye kiti cha mchungaji. Anafuta mezani kwa mchungaji, anafanya usafi, anaenda na yeye ndiyo kazi yake na kuandaa chai. Kwa hiyo mchungaji wa watu, Mungu wangu, akikaa akitazama hivi mabinti, yani moto unawaka namna hii, hali ni ngumu. Siku ya nne, mbaba wa watu ni mbaba mtu mzima, akasema ninaomba nizungumze na ninyi watoto wangu, ninyi ni wana maombi. Akasema mnavyoniona hapa ninateseka kweli, mke wangu ninaye, lakini ninateseka. Yaani mpaka hata ofisi wakati mwingine sitaki kuikalia, wanangu, sihitaji kuikalia. Msione mimi ni mkubwa tu, lakini ninawaambia niene wanangu, ninateseka. Nikikaa humu ofisini, yani akitokea mama ninapata shida. Tukamwambia mchungaji, uko tayari tukufunulie? Akasema niko tayari mwanangu. Nikaona mbaba wa watu ni mwenye cheo kikubwa, yani sihitaji kuongea zaidi, ni mwenye cheo kikubwa kwenye kanisa. Aka kneel down, akapiga magoti. Nikasikia machozi ndani yangu, nikasema Bwana, kama nisingenunua huo ugomvi hiki kitu kingetokea wapi? Mbaba wa watu akanyanyua mikono juu. Tukamwambia baba, hapa hatuna maombi makubwa, hapa una mfanyakazi wako. Mungu akakufunulia ukiona anachokifanya.
Baba watu akasema niombee basi na mimi nione. Tukaomba juu ya baba, tukaombea macho. Yakatoka machozi mengi sana, akaenda kanawa huko chumbani, akarudi machozi yanatoka mengi. Tukamwambia walikubadilishia macho baba, nenda. Ghafla usiku amelala, anakaona kabinti ka watu na underwear yake kanafuta viti, kanafuta viti. Baba akatupigia simu usiku akasema nimeshaona. Umeona nini? Akasema nimemuona fulani, anamtamka mpaka jina. Akasema kumbe ndio maana mligoma kula chakula. Tukamwambia baba, huwa ni kanuni yetu sisi tukiendaga kwenye huduma huwa hatuli sana sana, ila tukipangaga kula tunakula kweli kweli. Yule baba wa watu akasema nafanyaje? Tukasema tunakutana kesho. Tukakutana pale ofisini. Sasa ninavyozungumza hivi, ngoja nikupe tu akili kidogo. Ni kanisa la kiroho. Si mnaitaga makanisa ya kiroho eh? Mnakokimbilia kwenda kule, vituko kama hivyo ndo vinakofanyika huko. Kule. Mungu mimi amenipa neema kwenda kanisa lolote. Haya sasa. Tukamwambia baba, muite. Akasema ni muite. Tukamwambia mzee muite, tumalizane naye hapa. Akaitwa, tumejifungia watu wanne. Akaitwa akakaa pale. Tukamwambia umeanza kufanya huu uharibifu muda gani mpaka sasa? Leteni underwear ambao ulipewa na mganga. Mtu chini. Mchungaji akasema kweli nimeamini. Nimeamini. Ninaomba nimshirikishe na mke wangu. Tukasema hapana. Ukimshirikisha mama inawezekana ikatokea kutokea. Haya ni mambo ya ofisini, yabaki huku. Tukaomba na yule mtu tukamuongoza sala toba. Tukamwambia hivi, ukirudia kuwa agent ndani ya kanisa hautachukua muda, utakufa. Ninavyozungumza na wewe, huyo mtu ameshakufa. Huyo mtu kashakufa. Ukitaka ushahidi njoo nikutume kwenye hilo kanisa uulize. Na tokea hapo tulipoenda kwenye hilo kanisa hatujawahi kwenda tena. Mimi sina shida hata nisipoitwa tena, lakini cha Bwana saa ile ile kimefanyika.
Amen.
Yani ni mara moja tu cha Bwana, alafu maisha yanaendelea. Nasema hivi, ni mara moja cha Bwana, maisha yanaendelea. Watu ukiwaangalia, lakini kumbe wamefungamanishwa na mauti, wanaagano na mauti. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, Mungu wa mbinguni, ya kuhakikisha kwenye hilo kanisa maombi hayafanyiki. Ndio kitu alichopewa. Na akaidiwa akasema, ukifanikiwa kuzuia yale maombi yasifanyike, tunakupandisha cheo kutoka kwenye usaidizi wa uchawi, wa ukuu wa uchawi, kuwa boss top. Akaanza kuzunguka yule mtu. Kaanza kuzunguka yule mtu. Ghafla akiwa na ajenda ile ile, akitembea na ajenda ile ile, ndo na sisi Mungu anatupeleka kwenye hilo eneo kufanya morning glory. Mungu na sisi akatupeleka kwenye lile eneo kufanya morning glory, ndo tunakutana na kizebezebe cha namna ile. Mtu yuko kazini kuhakikisha anazimisha watu hawaji ibadani kuomba. Nisikilize, omba wewe sio wa kawaida. Unajua watu wengi sana, watakatifu wengi wamepigwa viini macho. Ukiwaangalia kama wanaona lakini hawaoni, walishahamishwa. Wewe hauko salama. Ofisini kwako na kufanya kazi hauko salama, baba mama. Sisi wanaume ambao tunapenda sana kuhudumiwa na wanawake uko maofisini. Okay, ngoja nikufungulie ili andiko liwe la mwisho, kitabu cha Matendo ya Mitume, ili tuende kushughulikia hizi roho za Elima mchawi. Matendo ya Mitume 13:6-12, tuone kitu cha kufanya.
Neno la Mungu linasema, Walipokwisha kupita
Linasemaje? Walipokwisha kupita
katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi,
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake ni Bar-Yesu.
Jina lake ni Bar-Yesu.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Mtu mmoja huyo Bar-Yesu huyo Alikuwa ni mfanyakazi pamoja na liwali, kiongozi wa jeshi, kiongozi mkuu, liwali. Sio kama mimi na wewe ambao ni level ya kawaida. Yeye alikuwa top pale, anafanya kazi na top.
Mtu mwenye akili.
Liwali mwenye akili.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake.
Liwali akawaita mitume wa Bwana wanaofanya kazi ya Bwana, akawaita
Waje kwake.
waje kwake.
Akataka kulisikia neno la Mungu.
Akataka kulisikia neno la Mungu.
Lakini Elima
Lakini Elima yule mchawi, sema Elima yule mchawi.
yule mchawi
Toa sauti yako, sema Elima yule mchawi, ambaye alikuwa anaenda ofisini akiwa na uganga, akiwa na mazindiko, akiwa na uchawi mfukoni. Elima yule mchawi.
akashindana nao,
Akashindana na Paulo, akashindana na Barnaba.
akitaka kumtia yule liwali
Akitaka kumtia yule liwali ubumbuazi.
moyo wa kuiacha ile imani.
Ili aiache ile imani.
Lakini Sauli
Lakini Sauli ambaye ndiyo Paulo mtume wa Bwana, aliyejaa mafuta ya Bwana, aliyejaa mafuta ya Roho Mtakatifu,
ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho,
akamkazia macho. Emsema akamkazia macho. Emsema akamkazia macho.
akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, unaojifanya ni mfanyakazi, unayejifanya uko vizuri ofisini, unaojifanya wewe ni msaidizi wa bosi, mwenye kujaa hila,
mwana wa Ibilisi,
mwana wa Ibilisi, shetani,
adui wa haki yote,
adui wa haki yote, adui wa haki yote.
huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka?
Hawachi kupotosha watu wa Mungu wanaotaka kukaa kwenye mstari.
Basi angalia,
Basi angalia, mkono wa Bwana uwe juu yako,
mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu,
nawe utakuwa kipofu,
usilione jua kwa muda.
usilione jua kwa muda. Hebu nyanyua mkono mmoja namna hii. Hebu sema, Elima mchawi uliyetokea kwenye familia yangu kwa sura kama ya mtu mtakatifu, kama mtu wa msaada, kama mtu rafiki, kama mtu ndugu, kumbe ni mchawi.
E Elima mchawi uliyetokea kwenye familia yangu kwa sura kama ya mtu mtakatifu, kama mtu wa msaada, kama mtu rafiki, kama mtu ndugu, kumbe ni mchawi,
Umekuja kunipotosha, umekuja kuniharibia.
umekuja kunipotosha. Leo hii na mkono wa Bwana ukawe juu yako, ukawe kipofu, maana imeandikwa, na mchawi asiishi, na hiyo adhabu ikawe kwako, kwa jina la Yesu.
Na mkono wa Bwana ukawe juu yako, ukawe kipofu, maana imeandikwa, na mchawi asiishi, na hiyo adhabu ikawe kwako, kwa jina la Yesu. Yale yalikuwa ni maneno ya mitume. Hayo yalikuwa ni maneno ya mitume. Wakakasirika. Na mimi nataka hiyo roho ya kukasirika iwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hemu watu waseme tukakasirika.
Tukakasirika.
Hemu sema tukakasirika.
Tukakasirika.
Sasa moja ya kitu cha ajabu ambacho hawakijui wanawake, hamjui kuombea waume zenu wanapoenda makazini. Hiyo ndiyo shida. Nina ushuhuda hapa ambao nilikuwa ninacheka ni mke wangu tukiwa nyumbani. Yaani ushuhuda ni wa ajabu kabisa. Wanawake jua kuombea waume zenu. Wale wanaowapikia chai ofisini, wengine sio watu. Ndio maana upo unalia na ndoa hapo, kumbe yule msaidizi wa pale ofisini ndio ameamua kuchukua nafasi yako. Wewe umekaa tu, Bwana ajua, Bwana wewe nenda rohoni, kamata yule mtu, kunja kunja, kausha, alafu ndoa yako ikasimame.
Amen.
Paulo akamwangalia kwa macho, akasema na roho Bwana hakuwatamie, kuanzia leo uwe kipofu. Manake uharibifu alikuwa hutaki uendelee tena. Simama. Yamashepo sekera. Elima mchawi leo tunataka kusambaratisha. Songa tu hapa madhabahuni. Yakapo shakaranda. Kama kuna mtu hajatoa sadaka amechelewa, songa tu mbele hapa na sadaka yako. Kama unakuja kwenye maombi, njoo kwenye maombi, lakini na sadaka yako. Wale ambao hawajatoa sadaka, ramba seke kenterebos rakesh hapo seteremo riandarasiki. Wakina Elima mchawi, Unapiga watoto wa wanawake matumbo yao, watoto wamegeuka sasa hivi ni wavuta bangi, sasa hivi ni watoto ambao hawasikii. Lakini kumbe ulipowashirikisha wakina Elima mchawi, wakazijua habari zako, wakaenda kuharibu wakina Elima mchawi. Wengine wanaharibu madhabahu wakina Elima mchawi. Na mimi Mungu amenipa hiyo neema. Uganga wowote wa Elima mchawi uliofanyika juu ya wateule hawa walioko kwenye hili lango, uchawi na uganga wowote ambao unafanyika na uliwahi kufanyika kwenye madhabahu hii niliyoisimamia, Bwana, kama uishivyo, umenituma kama ulivyomtuma Paulo, ukasema Roho Bwana awe juu yangu. Na mimi saa hii hakuna uganga, hakuna uchawi utakaofanya kazi. Kama Bwana aishivyo, nimegeuza kalenda zote za mashetani. Nyanyua mikono yako juu. Ndio hivyo tunaamuru. Nimegeuza waganga wote, kalenda zote za mashetani kwenye ulimwengu wa roho. Wale watu wote walioandikiwa kufa kabla ya wakati wao, wale watu wote wanaotembea na mauti kwenye miguu yao, wako wafanyabiashara wakubwa lakini walishaibiwa nyota zao. Sehemu moja nikaenda nikaona ninapiga maroho yaliyozuia biashara za watu, ikalipuka roho moja inasema mimi nipo Kariakoo nauza duka, lakini tunaye Morogoro. Wapo watu nyota zao zimechukuliwa, zipo zinafanya biashara.
Mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, Nimekuja kwako.
Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, nimekuja kwako. Ikiwa kuna uganga, uchawi, mauti, kuzimu, waliotea nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu, nikatekwa huko kuzimu, nyota yangu, karama yangu, huduma yangu, afya yangu, kazi yangu na uchumi wangu, nikatekwa na wakina Elima, mchawi, walioingia kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, wakageuza kipawa changu, na huduma yangu, Bwana aliyonipa, Elima mchawi, uliyeingia kwenye maisha yangu, leo hii, ile kalenda iliyoandikwa kwa saa, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, na mashetani, yapo kazini, ili kusubiri saa, siku, wiki, mwezi, na mwaka wa uharibifu.
Ikiwa kuna uganga, uchawi, mauti, kuzimu, waliotea nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu, nikatekwa huko kuzimu, nyota yangu, karama yangu, huduma yangu, afya yangu, kazi yangu na uchumi wangu, nikatekwa na wakina Elima mchawi, walioingia kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, wakageuza kipawa changu na huduma yangu Bwana aliyonipa. Elima mchawi uliyeingia kwenye maisha yangu, leo hii, ile kalenda iliyoandikwa kwa saa, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, na mashetani yapo kazini, ili kusubiri saa, siku, wiki, mwezi na mwaka Wa uharibifu.
Leo ninakuja na damu ya Yesu, ili kutengua huo uharibifu na mauti iliyokaa kwenye macho yangu, kwenye akili yangu, kwenye uso wangu, kwenye tumbo langu, kwenye miguu yangu, kwenye kinywa changu, kwenye via vya uzazi, Ee mauti, ee mauti, una masikio, unasikia, aina ya uganga na uchawi wa mafundo uliofungwa juu yangu, na mtu ambaye alijifanya kuwa wa karibu na mimi, saa hii ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ee uchawi, uganga, haribika, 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 Ninakamata ule moto, ninageuka kuwa silaha ya moto, zile radi za kifalme ninaziachilia mahali pa uganga, mahali pa uchawi, ninapiga, ninapiga, ninasambaratisha, ninakata hayo mafundo hayatanihusu.
Leo ninakuja na damu ya Yesu, ili kutengua huo uharibifu na mauti iliyokaa kwenye macho yangu, kwenye akili yangu, kwenye uso wangu, kwenye tumbo langu, kwenye miguu yangu, kwenye kinywa changu, kwenye via vya uzazi. Ee mauti, ee mauti, una masikio, unasikia aina ya uganga na uchawi wa mafundo uliofungwa juu yangu, na mtu ambaye alijifanya kuwa wa karibu na mimi, saa hii ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee uchawi, uganga, haribika, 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 haribika. Ninakamata ule moto, ninageuka kuwa silaha ya moto, zile radi za kifalme ninaziachilia mahali pa uganga, mahali pa uchawi, ninapiga, ninapiga, ninasambaratisha, ninakata hayo mafundo Hayatanihusu.
Anza kuachilia moto, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga hizo roho zote zinazotembea, mauti zinazotembea na watu, mauti, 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 na kuita mauti, na kuita mauti. Ee Ewe mauti, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto. Mashetani walioingia kwenye mioyo ya watu, waliokaa kwenye miguu ya watu, waliokaa kwenye vichwa vya watu, waliokaa kwenye matumbo ya watu.
Yes.
Ewe mauti ambaye umekaa kwenye tumbo la uzazi la mwanamke huyu, eti ana uvimbe, unaitwa uvimbe.
Yes. Yes.
Ewe mauti, ewe mauti, ulibadilisha mikono ya wafanyakazi hawa, ulibadilisha mikono repasatarakasa riapoposhepasata.
Yes. Yes. Yes.
Naita moto wa Bwana, naita moto wa Bwana, ukaangukie ewe mauti, ukaangukie ewe mauti, na upenyeza moto, pawe moto mahali hapa, pawe moto mahali hapa, pawe moto mahali hapa.
Yes.
Yes.
Yes, kwa jina la Yesu. Pakawe moto majira haya, pakawe moto majira haya. Anga la mahali hapa likawake moto kwa jina la Yesu. Anga la mahali hapa likawe moto, na igeuza pumzi ya mahali hapa ikawe moto kwa jina la Yesu.
Yes.
Anga la mahali hapa likawe moto kwa jina la Yesu. Nalibadilisha anga la mahali hapa likawe moto, nalibadilisha anga la mahali hapa likawe moto. Pumzi ya mahali hapa Jehova ikawe moto majira haya, ikawe moto majira haya, ikawe moto majira haya. Baba nasemesha mauti, mauti. Baba nasemesha roho za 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 mauti. Rapapapapa. Baba nasemesha roho za mauti, roho za mauti zilizokaa kwenye matumbo ya watu. Baba napeleka moto, Baba napeleka moto, Baba napeleka moto, Baba napeleka moto. Rapapapapa.
Yes.
Rapapapapa. Rapashaka. Baba napeleka moto mahali hapa panakuwa moto. Anga la mahali hapa mauti zinapigwa kwa jina la Yesu.
Yes. Piga hizi.
Mauti zinapigwa kwa jina la Yesu. Hizo mauti, hizo mauti, hizo mauti zinapigwa kwa jina la Yesu.
Achia. Hey. Hey.
Hizo mauti, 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 mauti zote, mauti zote.
Yes.
Haya zinapigwa, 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 zinapigwa kwa moto, zinapigwa kwa moto, zinapigwa kwa moto, zinapigwa kwa moto, zinapigwa kwa moto.
Piga. Piga. Repesepesa. Piga hiyo. Piga hiyo mauti. Hey, uliyekaa hapo.
Haya panabadilishwa hapo, panakuwa moto, panakuwa moto, panakuwa moto, panakuwa moto, panakuwa moto.
Piga hiyo. Piga hiyo. Piga hiyo. Piga hiyo. Yes.
Haya ni moto unapita, unapita, unapita.
Piga sapis.
Hizo roho zinapigwa, hizo roho zinapigwa, hizo roho zinapigwa, hizo roho zinapigwa.
Piga hiyo. Hii mikono naita, naita, naita. Naita uwe moto. Naita uwe moto.
Yes!
Naita uwe moto. Naamuru moto wake, naamuru moto wake, naamuru moto wake.
Moto, moto.
Waliobadilishwa miili yao, waliobadilishwa miili yao, nauita mwili kaburini, nauita mwili kaburini, nauita mwili kaburini. Viungo vya kichawi vilivyobadilisha, vilivyobadilisha, rapasata, rapopopo, yesa, raparata, rapopopo.
Haya, haya ni moto, ni moto.
Yeah.
Huu ni moto unapita, unapita moto, unapita moto, unapita moto, unapita moto. Kila aliyebadilishiwa, kila aliyebadilishiwa, aliyebadilishiwa, aliyebadilishiwa mikono yake, aliyebadilishiwa fahamu zake, aliyebadilishiwa kinywa chake, aliyebadilishiwa na miguu yake, leo tunavidai, tunavidai, tunavidai kwa moto, tunavidai kwa moto, tunavidai kwa moto, tunavidai kwa moto.
Yes.
Haya, huo moto unapita, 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 unapita.
Yes. Yes.
Yesu anafanya urejesho, urejesho unapita, urejesho unapita, urejesho unapita, urejesho unapita.
Yes. Yes.
Karama yako inarejea, uchumi wako unarejea, miliki zako zinarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Rapasa. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita juu ya wakina Elima.
Rapasaka.
Rapashaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba napita kama moto, Baba napita kama moto juu ya wakina Elima waliokaa kwenye matumbo ya wakina mama, juu ya wakina Elima waliokaa kwenye ndoa za kina mama.
Ndio. Fire! Fire!
Rapapapa, Baba napita kama moto kwa jina la Yesu. Baba napita kama moto, Baba napita kama moto.
Toka! Yes!
Rapashaka, nasemesha mashetani, nasemesha miungu yote iliyokaa juu ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, inadai maisha ya watu.
Inapita, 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 inapita kwa moto, inapita kwa moto, inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, inapita hiyo damu. Itenganisha na mikataba ya kuzimu na mauti. Leo inapigwa, leo inapigwa hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba yote ya kuzimu, mapatano ya kuzimu, mapatano ya mauti yaliyokaa kwenye maisha yako leo, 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 leo ni mwisho, leo ni mwisho. Rapasaka, leo ni mwisho. Haya mauti zote, haya mauti zote na mikataba yake ya kuzimu, ya kuzimu, ya kuzimu, leo inapigwa, leo inaachia, leo inapigwa, leo inaachia, leo inapigwa, leo inaachia.
Haya, tunawasha moto, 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 moto. Washa moto, achia moto, achia moto, achia moto hapo, achia moto hapo, achia moto, achia moto, achia moto. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Achia moto mahali popote, mahali popote unapopatikana. Achia moto, moto wake, moto wake, moto wake. Rapa satarasa, rapo po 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 po. Achia moto, achia moto, achia moto. Resa tarapa yesandaraka yapo shepo salata. Moto wakao.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu ukaunguze kila madhabahu, kila dhabihu zilizotolewa kwa mashetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maisha ya vijana imenyang'anya hatima, imenyang'anya hatima. Leo hii tunaita hatima, leo hii tunaita vipawa, leo hii tunaita uzao kwenye matumbo ya uzazi mlipofunga, kwenye matumbo ya uzazi mlipofunga, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, mnapigwa mnaachia, mnapigwa mnaachia, mnapigwa mnaachia, mnapigwa mnaachia, mnapigwa mnaachia.
Kwa jina la Yesu, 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 ondoka, toka, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
Haya ni moto tunatangaza wa damu ya Yesu. Yes, toka. Haya, haya, ondoka, ondoka. Mashetani yote mliokaa kwenye miguu yao, leo mnapigwa, leo mnapigwa kwa jina la Yesu. Kila uhalali na mikataba yote ya kuzimu leo tunaifuta. Tunatangaza damu, tunatangaza damu ya Yesu Kristo iingie kazini, iingie kazini, ipige hiyo mikataba, ifutwe hiyo mikataba, ipige hiyo mikataba, ifutwe hiyo mikataba kwa jina
Yes. Mashetani yote waliokaa ndani ya watu, hiyo mikataba iliyokaa kihalali, majira haya yanasemesha mikataba yote iliyokaa kihalali, rapapa ninaita hizo karama na vipawa ambavyo vimekamatwa juu ya watu, rapapapa. Baba naita, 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 Baba naita, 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 Baba naita, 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 nasemesha hizo nafsi ambazo ziko kwenye vifungo vya makaburi. Baba nasemesha mashetani, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Ninaiteka madhabahu yenu, naiteka madhabahu yenu, iko mateka hiyo, madhabahu zenu ziko mateka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nasemesha hiyo mikataba yote, nasemesha Jehova kwa njia ya vitovu na kuzaliwa. Baba nafunua malinda yao, Baba nafunua malinda yao, Baba nafunua malinda yao. Hayo malinda yao yakafunuke, hayo malinda yao yakafunuke. Ninafungua malinda yao, ninafungua malinda yao. Rapapapapa. Baba tuko kwako, Baba tuko kwako, Baba tuko kwako, tumekimbilia kwako Jehova, tumekimbilia kwako Jehova, Tumekimbilia kwako Jehova, tumekimbilia kwako Jehova, kwako kuna uzima, kwako kuna uzima, kwako kuna uzima. Rapapapa, rapapapa, Baba, tumekimbilia kwako.
Hapa kwenye ndoto.